Zao.
Tuendelee na uthibitisho wa Ibn Batuta kuhusiana na ustaarabu wa Wanakilwa.
Naam. Muhammad bin Abdullah ibn Batuta yeye ni Mmoroko kutoka nchi za Kiarabu za kaskazini. Mtu huyu baada ya kupata elimu yake na mwelekeo alikuwa amezunguka nchi nyingi za dunia, lakini amefika kama vile China, India, mpaka nchi za magharibi baada ya mawasiliano kuona, na ilikuwa rahisi zaidi kwamba majahazi yote yalikuwa yana taksi kutoka Kilwa ndiyo yanasafiri yanaelekea huko. Kwa hiyo haya yalimthibitishia Ibn Batuta kwamba kuona kila mahali alipofika, kwa kweli alipofika Kilwa katika karne ya 13 hakuwa na shaka, akasema katika dunia nchi nilizozitembelea zote hakuna nchi iliyopendeza yenye tija katika maisha ya mwanadamu ni Kilwa peke yake, ni nzuri. Na hata wakati anarudi anaelekea Moroko, alitoa wasia huu kwamba mimi Muhammad Abdullah ibn Batuta sasa ninarejea nyumbani, lakini ninawahakikishia niliyoyakuta Kilwa kwa uzuri na mema sijapatapo kuyaona popote pale. Lakini maneno yangu ninayoyasema, iwapo mtu ajayaafiki, basi anifuate nyumbani Casablanca, Morocco, na kama hatonikuta hai asikose kuja kwenye museum yangu, atakuta kumbukumbu zangu za hayo niliyoyasema. Karibuni sana. Na wakati Muhammad ibn Batuta anarejea kwao, akasema baada ya kuona na kutembea na elimu yangu kuongezeka katika matembezi, ninapitia Arabia, Saudi Arabia kwenda kufanya hija yangu ya kwanza. Kwa hiyo Ibn Batuta alipitia Maka na akafanya hija, kisha akarejea kwao.
Kwa hiyo haya maana yake kwamba alikuwa ameyaandika na akawa ameyaweka kama kumbukumbu na historia kwa vizazi vitakavyokuja baadaye
haswa. Na yeyote ambaye anataka kuyathibitisha haya kwa uwezo wake asione tabu, asafiri mpaka Moroko. Akifika Moroko aende Casablanca kwenye museum ya Ibn Batuta, anayakuta kama haya ninayoyazungumza.
Haya, turudi sasa katika Kilwa.
Naam.
Katika Kilwa, katika mazungumzo ambayo ulikuwa ukizungumza, nilikusikia ukisema Kihilwa. Kihilwa hii ina maana gani?
Kihilwa ina maana ni kutokana na neno lile lile la Kilwa. Lakini kwa kuwa ni kijiji kidogo kilichopo, basi kisipoteze umaarufu. Kile ni ndani ya Kilwa, lakini kamekuwa kakihilwa, yani kadogo. Kwa hiyo jina lile kwa umaarufu na utukufu wake likatamkwa kijiji kile kuwa Kihilwa. Na hapo kulikuwa na mapokezi makubwa. Eneo lile lina jangwa pembeni, na ndio mkondo wa bahari ya kutoka kisiwa yamepita pembeni mwake. Kwa hiyo Kihilwa ni mahali maarufu ambapo pia palikuwa ni sehemu iliyotengenezwa kwa ajili ya ibada na watu kufundishwa dini.
Pengine sasa mtazamaji atapenda aifahamu bidhabti hii sehemu ya Kihilwa.
Ndiyo.
Sehemu ambayo ni ndogo ndani ya ile Kilwa.
Ndiyo.
Iko katika pande zipi? Kwa sababu Kilwa kama Kilwa ni kubwa, na tunaomba tufahamu kutoka kwako ule ukubwa wa Kilwa, ile miji yake, kuna Kilwa gani, Kilwa gani na Kilwa gani.
Asante sana bwana habari. Kilwa kwa utambuzi wake baada ya kujitanua kutoka Kilwa Kisiwani kuwa makao makuu ya serikali yake, ulionekana mji mwingine maarufu uliostukiwa tu katika karne ya 17 kuja 18 ni Kilwa Kivinje. Kilwa Kivinje ni mji uliojengeka na una nyumba za zamani ambayo tunayaita magofu mengi sana, lakini La kusikitisha, mpaka leo magofu yale yanaendelea kupotea na hayatunzwi, ingawaje katika watunzaji kubwa wa rasilimali za zamani kama vile UNESCO inajitahidi kuelekeza mambo mengi ili mji ule usije ukapotea, lakini ninavyotarajia kwa sasa ulivyo utakuja kupotea, sio unavyotunzika kama ulivyokuwa Zanzibar.
Inshallah Mwenyezi Mungu auhifadhi, kwa Mwenyezi Mungu auhifadhi, lakini na sisi ambao tumebarikiwa hazina ya kumbukumbu hizi tujitahidi kuhifadhi ili vizazi vitakavyokuja vipate kuja kushuhudia haya ambayo tunayo yazungumza na kuyasema. Baada ya Kilwa Kivinje.
Asante bwana habari. Baada ya Kilwa Kivinje unakwenda kando kando ya bahari kuelekea mashariki, unafika mji wa Kilwa Masoko. Mji wa Kilwa Masoko nao ni mji wa zamani. Hapo ndipo mazao yote yalipotoka bara. Pale ndio walikuwa wanachagua chagua. Sasa kwa kuwa walikuwa wanachagua kuelekea na kupanga biashara zao vizuri, kwa hiyo ilikuwa ni kama sehemu ya soko. Kwa hiyo wakishachagua na kupanga wale wafanyabiashara, kwa hiyo ndio ilikuwa pale sokoni, wakinyanyua wanakwenda zao Kilwa Kisiwani kwenda kulipwa pesa na kwenda. Kwa hiyo umaarufu wa Kilwa Masoko upo pale pale, uliongezeka katika nchi ya Kilwa kuwa ilikuwa na miji mitukufu na mitakatifu.
Baada ya hiyo gani mwingine?
Baada ya mji wa Kilwa Masoko, kwanza Kilwa Kisiwani yenyewe kutokana na kupendeza kwake, alipatikana Mwarabu mmoja kuja kuipa umaarufu isije ikapotea, akaifanya nchi. Basi aliinunua ile Kilwa Kisiwani kwa kuizungushia majora mazuri ya nguo ambayo baadaye ikasimikwa makao makuu ya serikali. Kwa hiyo Kilwa Kisiwani ilikuwa ina masultani wake kama watawala wafalme ambao walikuwa wanarithiana ndugu na ndugu kama inavyojulikana. Walitandua yale matambara yote yakapelekwa kwenye bandari ya Pande. Bandari hiyo mpaka leo imepewa jina maarufu Mtandura. Maguo yale kwa sababu yalikuwa ni mazuri, aliambiwa mtu yeyote mwenye uwezo wake basi ende akakate mapande ya matambara ili waende kwa ajili ya kutengeneza mavazi mazuri, kuzidisha kuipendezesha Kilwa, watu wake wawe wanadhifu. Kwa hiyo bandari ile mpaka leo inaitwa Mtandura, bandari ya Mtandura. Majahazi mengi mabumu kutoka India, kutoka Mombasa, mpaka leo yanaingia. Lakini cha kusikitisha, hatuna kivuko feri ambacho kinamtoa mtu Kilwa Masoko akazunguka Kilwa Kisiwani akafika bandari ya Mtandura takriban maili 26.
Na hii Mtandura maana yake ni nini?
Mtandura maana yake limepata jina baada ya zile nguo kutanduliwa, kuondolewa, zikawekwa pale, yani tandura tandura, wakiwa ilizisimamia nguo zile.
Zile nguo. Tandura ndio.
Jina hili lilikuja zile nguo zimetanduliwa.
Okay.
Lakini pamoja na hayo, wakati unazunguka kuelekea bandari ya Mtandura, kushotoni kwake kuna semi kisiwa kikubwa inaitwa Songo Mnara.
Ndio.
Songo Mnara, kwa nini pameitwa Songo Mnara? Umaarufu wake ni kwamba ndio mnara wa kwanza katika kanda ya Afrika, kusini mwa Afrika mpaka kaskazini mwa Afrika na kwenda mashariki ya mbali, ndiko kulikojengwa mnara wa kwanza kuongozea vyombo vya baharini mpaka India na sehemu zingine.
Okay.
Mnara huu kwa sasa umebugujwa, yani umekufa, lakini bado kwa sauti yangu nina insist kwa wanahistoria na hata kama wanasikia kule makao makuu ya utunzaji wa mambo ya asili Ufaransa, tunaomba tu fandi ipatikane kwa ajili ya kutengeneza upya mnara ule, kwa sababu historia yake kubwa sana. Ndani ya Songo Mnara kuna vitu Nao ulikuwa mji maarufu ambao ulifikiwa sana na watu wa kutoka bara la Asia. Kwa sababu baada ya kuwa Kilwa maarufu ilifikiwa na makabila mbalimbali. Kwa mfano Songo Mnara ulitunzika sana, Wahindi walipokuja walihamia sana Songo Mnara. Kwa hiyo ukienda mpaka leo, mpaka Kilwa Kisiwani, utakuta marembo, mabakuli, masahani ambayo yamekuwa decorated katika sehemu ya majumba yale makubwa na hata sehemu za makaburi. Wengine walikuwa wameweka nakshi tangu karne hizo za mwanzo mpaka leo utazikuta. Kwa hiyo Songo Mnara nayo ilikuwa ni kubwa, iliyozidi kurutubisha Kilwa kuonekana ina umaarufu mkubwa. Tena basi upande wa magharibi yake kuna kisiwa kingine kinaitwa Sanji ya Kati. Sanji ya Kati ilikuwa maarufu sana tena, na ilijengwa na ilikuwa na wafalme wadogo wadogo, na ilikuwa na majumba makubwa, magofu, misikiti na kila kitu. Na hapa ndipo katika mkusanyiko wa mwanzo ndio paliswaliwa Ijumaa ya kwanza katika kati ya karne ya 7 na ya 8. Ijumaa ni swala ambayo inakusanya watu wengi, kila mmoja anajua. Na siku hiyo basi ndani ya Ijumaa inaswaliwa rakaa 2 badala ya 4, kwa sababu 4 kukamilika kwake inakuja na hutuba 2 zinazotangulia kabla ya swala. Kwa hiyo jumla ibada yake ni ile ile kama rakaa 4.
Ijumaa ya kwanza
kuswaliwa katika mji wa Kilwa ni Songo Mnara.
Sanje
Sanje ya Kati. Samahani, Sanje ya Kati.
Sanje ya Kati ilikuwa karne ya 7 na ya 8.
Na ya 8. Lakini pia nataka kuwafahamisha watazamaji.
Ndio.
Miji hii ya Kilwa utukufu wake nini? Miji ya Kilwa utukufu wake pia ilipata maamrisho na kauli za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, baada ya kuratibisha Uislamu Maka, kisha akapata misukosuko mikubwa Bwana Mtume akahamia Madina.
Ndio.
Baada ya kufika Madina alianza kufanya kazi kubwa, na pamoja ushawishi ulikuwa unaingia, msimkubali Mtume katika kazi hiyo anayoifanya, huyo si mkweli. Lakini kwa uwezo wa Allah alimwezesha na watu waliupokea Uislamu kwa nguvu sana.
Ndio.
Lakini pia Bwana Mtume alijenga msikiti wake pale Madina ambao upo mpaka leo kwa historia. Basi akasema na huko nendeni mkajenge misikiti au msikiti kama huo. Ukitaka picha ya msikiti aliyojenga Mtume Muhammad katika Madina, basi nenda Kilwa, utakuta the Great Mosque mpaka majuba makuba yale yaliyofunika juu ya paa lake, na huo msikiti wa Kilwa Kisiwani yapo kwa ushahidi. Kwa hiyo Kilwa bado imebeba mambo mengi tangu kuumbwa kwa dunia na kuanza maisha ya watu na ustaarabu. Ukitaka kuyaona nenda Kilwa. Kilwa ina majabali makubwa sana. Naposema majabali yani mapango. Kilwa ina bahari yenye kina kirefu sana. Mfano Kilwa Masoko. Kilwa Masoko bandari yake kina chake cha maji pale bandarini basi ni zaidi ya mita 100. Haijalinganishwa na bandari yoyote kutoka Middle East mpaka South Africa. Kilwa ni pekee ina kina cha maji. Hii inathibitisha bandari zingine zote zimetengenezwa kwa kuongezewa kina cha maji kwa ajili ya kufika meli kubwa, lakini si Kilwa.
Taban. Huo sasa ni ustaarabu ya bismillahi mashallah. Watazamaji wa Al Ameen TV, na imani kwamba kwanza tumepata fahamu hii Kilwa ukubwa wake, tumepata kujua leo kuna Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, bandari ile ya Mtandura na Kwa nini imeitwa Mtandura? Mmesikia, lakini mmesikia habari za Songo Mnara, mmesikia habari za Sanje ya Kati. Bismillahi mashallah, mengi tumeyasikia. Lakini kabla ya kuuliza ambalo nataka kuuliza, ngoja niulize hili. Kuna sehemu nyingine katika sehemu za Kilwa pengine tumeziacha bado hatujazieleza?
Naam. Kwa ujumla Kilwa ni kubwa na ilikuwa na utawala wake ambao ulilinganishwa kuwekwa watawala maeneo mengine kwa ajili ya kubusti watu wengine waliokuwa wakifika katika zile bandari na kuamua kufanya makazi. Ukitoka Kilwa tena unakwenda unakuta bandari nyingine inaitwa Msangachuma, Ruango kwanza.
Ruango.
Lakini pia Kilwa imepata kuonekana ina majina mengi ambayo yanamalizikia tawala zile za watu ambao walikuwa wanakuta peninsula na bandari zimepata majina ambayo zilikuwa na utawala wake wenyewe zile sehemu ndogo ndogo. Mfano, kuna Songo Songo. Hii ngo mwisho, na maana tangu wakati huo ilikuwa ni serikali ambazo zinajitegemea, sio zenye kutawaliwa na mtu mwingine. Halafu unakuta Kilwa Masoko Pwani. Halafu unakwenda unakuta Songo Mnara. Unakwenda unakuta Ruango. Unakwenda unakuta Kisongo. Hebu twendeni tuangalie na hii historia ya sasa. Kila unaposikia kuna ngo ngo, basi ni non governmental organization, ni serikali zilizokuwa na uwezo wa kujiendesha yenyewe. Hii yote ni katika mapambo ya umaarufu wa Kilwa, kuonyesha watu walikuwa wamepata elimu zao kwa ajili ya kujiendesha na maisha yao ya kibiashara.
Bismillah, mashallah.
Lakini ukizunguka tena Kilwa inazo bandari nyingine nyingi. Mfano, ukizunguka ukimaliza bandari ya Mtandura, kuna eneo unaweza kutembea, unapita miji ya Pande mjini ploti, unakwenda utapita Pande Mikoma, utakwenda utapita Ruango ambayo kwa sasa imekuja juu kidogo, inaitwa na Makongoro. Halafu unakwenda mbele unakuta mji mwingine unaitwa Lihimaliao. Basi hebu tuchanganue kidogo majina haya yamekujaje? Yamekuja baada ya kuwa sasa familia zingine zimeona huko walikotoka, twende tukaone wenzetu huko, tunasikia wastaarabu na sisi tunafanya. Labda niwaonyeshe tu walikuwa kwa nini pameitwa Lihimaliao. Kilwa Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa na mapango mengi sana.
Ndio.
Lakini pia Kilwa bado haijawa na maji matamu ya visima katika miji hii niliyoiacha, niliyoendelea kuisema, ukiacha Kilwa Kisiwani, Kilwa Kivinje, Songo Mnara, Sanje ya Kati, hii miji ilikuwa tayari maji matamu yanapatikana kwa sababu ustaarabu ulishaingia.
Ulioisema ndio.
Lakini hii miji mingine niliyoitaja, wallahi mpaka leo maji yao wanayotumia ni ya kwenye mapango kutoka baharini, yanapita chini kwa chini, halafu zile rock nyeupe zina tabia za kuobserve, kwa hiyo zinapunguza chumvi. Mapango haya wakati maji yanakuja wakati wa high tide, yanapunguzwa chumvi, yakifika watu wanayaonja, ndio wanayoyatumia kuoga na kila kitu. Lakini inasikitisha sana kwa maendeleo ya ulimwengu wa sasa ulivyo, kwamba ndani ya nchi yetu baadhi ya miji mingine mpaka leo wanatumia maji ya baharini kwa matumizi yao. Haya, sina shaka mwenye kutaka kuona basi afanye safari sasa hivi, afike Kilwa, avuke bahari, aelekee Pande. Akitoka Pande atafika mji wa Namakongoro. Kuna kisima ambacho cha ajabu ndani ya pango chini karibu mita 15, utakwenda Kukuta mahali padogo unachota maji unatoka nayo. Ukitoka hapo ukifika Lihimalyao, mji huu Mungu ameujalia kuwa na eneo lake la pwani lina mapango mengi sana na yana kina kirefu. Mapango mengine yana system ya kuleta maji kama hivyo, lakini mapango mengine sio ya kuleta maji. Mapango haya katika mwendelezo wa karne za mabeberu walipokuja, watu waliamua kuishi kwenye mapango haya kwa sababu walikuwa wanakimbia vita. Kwa hiyo Lihimalyao ina maana watu walipofika wakasema, kumbe watu hawa wapo huku wanaishi, wana visima vyao. Kwa hiyo wakatamka wana lihima lyao, wana visima vyao. Kwa hiyo mji ukapewa umaarufu wa jina hili. Lakini pia unapokwenda kutoka Lihimalyao unafika bandari nyingine ambayo upande wa kaskazini ni Mangesani na upande wa kusini ni Rushungi. Imeingia mkono wa bahari kwa ndani, ambapo unafika mji mkongwe mwingine unaitwa Mtumbu. Mtumbu, mji huu ulikuwa wamefika watu wa kutokea Malindi, kutokea Ugunyani. Kwa hiyo kukawa kumekuwa na nguvu kubwa, kwa sababu ndio ilikuwa ni sehemu mafikio ya watu na mizigo ya mali kama vile pembe za tembo, wapagazi wamebeba na vyakula, mitama, mahindi, mpunga, choroko. Kwa ujumla umaarufu wa Kilwa ulisababisha baadaye wale wenyeji sasa waliamua kuwa wanaendesha kilimo. Kilimo hiki kilikuwa kinaendeshwa sana sehemu ya Kilwa inaitwa Mbinga.
Mbinga, ndio.
Sehemu ya Mbinga ulienea Uislamu kwa nguvu, na bandari yao walikuwa wanatumia Mtumbu, ambapo pale utakuta ruins, gofu ambalo lilikuwa limejengwa, ambalo juu walikuwa wanaishi watu.
Ndio.
Katikati ya gofu hilo ilikuwa ni madaris ya kufundisha elimu ya dini, lakini chini ndio ilikuwa msikiti mkubwa. Kwa hiyo watu wa maeneo yale yote walikuwa wanakwenda kupata ibada ya Ijumaa pale, kwa sababu kwenda kuvuka kufika sehemu zingine, unajua. Na hili kwa nini walikuwa wanakwenda kupata ibada pale? Yaani ufikaji au ufahamu wa elimu, si kila mahali watu wanaweza kukamilisha jambo kwa wakati mmoja.
Ndio.
Ukilinganisha sasa sehemu zote hizo ina misikiti ya Ijumaa, watu baada ya kuelewa. Hapa Mtumbu basi napo palikuwa na mafikio makubwa sana ya wageni. Lakini Kilwa kama ninavyosema, kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu amesaidia maeneo mengi kupatikana mali nyingi sana. Kwa mfano hivi sasa kila mmoja, sitokuwa ninamdanganya kuonyesha minerals za gaseous, Kilwa inaongoza katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kuna vuno wa gesi ambayo sasa imesaidia kuleta maendeleo ya kisasa katika matumizi, kuendesha mitambo, kuendesha kuzalisha umeme na wakadhaa. Lakini yote haya Kilwa bado yenyewe kwa sasa haijawa ina maendeleo. Sasa napenda nifahamu tena, nimeitaja Mbinga.
Ndio.
Vyakula vyote unavyoviona sasa vinapatikana mashariki ya mbali, India, mbegu zake zilichukuliwa Mbinga.
Okay.
Choroko, mbaazi, kunde, soya, mtama, vile vitu baada ya kuletwa na wageni kutoka mbali. Kwa hiyo mavuno yalikuwa makubwa na watu walikuwa wanalazimishwa kuvuna. Kwa hiyo yakiuzwa yalikuwa yanaelekezwa Kilwa, ndipo maboom, majahazi makubwa yalikuwa yanachukua kuelekeza kwenye bandari zingine za Arabuni na Far East. Kwa hiyo umaarufu wa Kilwa ulizidi kuongezeka duniani, kufahamika kuwa ni wazalishaji wazuri. Lakini hata hivyo sipendi kuwa muongo, napenda niwakumbushe Kilwa mzunguko wake mpaka kwenye mipaka yake bado mpaka leo kuna dalili kubwa ya kupatikana. Utafiti uliofanyika sehemu za Likawage na Nainokwe ilionekana kuna fumes zilizoonyesha kama ni crude oil. Lakini nini kilitokea kwa hasara ya mabeberu?
Tutakapoonyesha mali hizi, Waafrika hawawezi kuzivuna. Bora tuseme hapa hali ya mapato ya madini haya ni madogo, hayatakuwa, lakini wamesil mpaka leo. Mtu anayetaka kujua aende, atakuta bandari ya Rushungi ilitengenezwa na barabara yake iliwekwa lami mpaka Nondwa, kufika Nondwa ikaenda mpaka kule. Si hivyo tu, katika uonevu uliokuja wa mabeberu, Kilwa imepigwa sana vita vya makusudi na mabeberu. Kilwa kwanza ilivamiwa katika karne za mwanzo, baada ya kuwa sasa dunia inapata elimiko, walivamia Wabelgiji na Wafaransa.
Okay. Ndio.
Belgian na Frenchian walivamia, lakini kutokana na uwezo wa Kilwa wenyewe ulikuwa wao wameshindwa na wakarilei. Lakini muda si mrefu wakaonekana walio wakijifanya wana uzoefu wa kusafiri na kuizunguka dunia, Wareno walianza. Lakini Wareno wamekuwa na sifa moja ambayo walikuwa wanasema wanaizunguka dunia, lakini Wareno wameingiza fitna katika miji yote ya Kiislamu iliyozunguka kuanzia Afrika Magharibi baada ya development, wakazunguka mpaka sehemu za kama unavyokuta Afrika Magharibi kuna Guinea Bissau, kuna nchi nyingi hapa Volta unakwenda, wamezunguka mpaka wanafika sehemu za Namibia, sehemu za Angola.
Ndio. Ndio.
Mle walikuwa hawataki kingine chochote, kila wakifika wakishateka watu wakikubali, basi wanawalazimisha kuingia Ukristo na kuwajengea makanisa. Lakini walipofika Afrika Kusini pia kulikutwa tayari Afrika Kusini himaya ya Uislamu ilishafika na watu wameshastaarabika, lakini pia kuna hawa Waholanzi walikuwa wameshafika wakaweka kama
Naam.